Katika kuadhimisha siku ya saratani duniani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameelezea kwa uchungu jinsi alivyompoteza baba yake mzazi kutokana na saratani. RC Makalla amesema hayo leo katika maadhimisho yaliyofanyika katika hospitali ya Ocean Road.
Lakini nimesimama hapa moja kukumbuka kama leo ni siku ya saratani, pia kumkumbuka baba yangu kwa sababu na yeye alifariki akiwa anapata matibabu ya saratani hapa hapa, kwa sababu wakati ule niko naibu waziri, nilikuwa nakaa hilo jengo hapo, kwa alikuwa anapata huduma hapa, na wakati huo baadaye akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo niungane nanyi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa na mageuzi makubwa anayofanya katika Wizara ya Afya, na hasa utoaji wa fedha nyingi kama ambavyo mmezisema katika kuboresha sekta ya afya. Na mkurugenzi wa taasisi ameeleza kwa kirefu mabilioni ya fedha. Piga kwa makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Vifaa vingi vya kitaalamu amevieleza ambavyo hospitali hii imepatiwa. Lakini pia watu wanaokuja hapa ni rufaa. Mheshimiwa Rais ameboresha vituo vya afya vingi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hapa karibuni alitoa fedha ya vituo 10 vya afya na vimekamilika. Kwa sababu hivyo watu wataanza kupata afya ya msingi katika zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, mkoa na hatimaye kufika hapa. Pia serikali kupitia Wizara ya Afya imewezesha kupatikana kwa mgawanyiko mzuri wa vituo vya huduma vya afya katika ngazi mbalimbali kama nilivyosema, katika kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na mpaka katika rufaa hii ya taasisi ya saratani. Huu ni mkakati mzuri wa kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi wengi kupitia njia mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma mbalimbali katika vituo vya afya, outreach health services, kupeleka huduma za afya hadi vijiji vilivyo mbali na vituo mbalimbali vya huduma ya afya. Leo hii ni siku ya saratani duniani ikiwa na kauli mbiu huduma za saratani kwa wote. Nasi tunaungana na wenzetu wote duniani kuadhimisha siku hii muhimu kwa sababu inatukumbusha kuhusu magonjwa ya saratani, kuanzia visababishi vyake, hatua za kuchukua, kuzuia uwezekano wa kupata na matibabu yake. Tumeelezwa hapa na mabalozi mwenzetu wa tezi dume ameeleza, na unamwona yuko vizuri, lakini mama yule ametoa ushuhuda wake, yuko fit. Alipotoka hapa anakimbia, alipoitwa anakimbia, yuko safi. Kwa hiyo kumbe ukichukua hatua mapema magonjwa haya.
Katika maadhimisho ya siku ya saratani duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 4 mwezi wa pili wa kila mwaka, lakini pia umefanya shughuli zingine mbalimbali ikiwemo kuzindua kituo cha mawasiliano cha taasisi ambacho kimefadhiliwa na benki ya CRDB na washiriki, lakini pia umeweza kutoa misaada kwa wagonjwa moja kwa moja ambao wamelazwa kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Lakini kubwa kuliko yote, umeweza kutembea pamoja na sisi na tunakupongeza. Tulikuwa tuna chati na ndugu yangu Nsekela kuhusu kasi uliokuwa unatembea. Mkuu wa mkoa uko fiti sana, hongera sana. Maana zile hatua zile za mazoezi kabisa. Asante sana, tunakushukuru na tunakupongeza sana. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhusu taasisi ya saratani ya Ocean Road ilianzishwa mwaka 96 kwa sheria ya Bunge, ambapo Ilianzishwa maalum katika kuhudumia magonjwa ya saratani, lakini ilikuwa na majukumu makubwa saba yaliyoainishwa katika kuanzisha taasisi hii. Ya kwanza ni ya kuongoza taasisi yenyewe katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za kihospitali, lakini ya pili ni kutoa huduma za ndani na nje kwa wagonjwa. Ya tatu ni kuratibu na kuhamasisha shughuli za kielimu na hasa elimu za afya na tujikite zaidi kwenye magonjwa ya saratani. La nne ni programu za mafunzo mbalimbali, kama tulivyoona tunatoa mafunzo mbalimbali, lakini pia kutoa ushauri wa kitaalamu katika masuala yanayohusiana na magonjwa ya saratani, kufanya utafiti, lakini pia kufanya kazi yote ambayo inalenga katika kufanikisha majukumu haya. Taasisi iko chini ya Wizara ya Afya kama ulivyosikia, lakini pia ina bodi ya wadhamini, nafikiri utasikia hapa kutoka salamu za mwenyekiti wa bodi. Lakini katika majukumu haya yalivyoainishwa, kama ulivyoona, tunatoa huduma mbalimbali. Tunatoa huduma za kinga, kuna elimu, kuna upande wa upimaji wa dalili za awali saratani, pamoja na chanjo za kujikinga na saratani ikiwemo ya homa ya ini, lakini pia tunatoa chanjo ya uviko. Kwa wale ambao wanahitaji chanjo ya uviko pia tunatoa kwa taasisi yetu. Tunafanya uchunguzi wa kuweza kugundua saratani, tuna vitengo vya maabara, tuna radiolojia, pia tuna tiba ya nyuklia pia. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunatoa uchunguzi wa saratani. Tunalaza wagonjwa katika taasisi yetu, tunajua tunapokea wagonjwa kutoka nchi nzima ya Tanzania. Serikali imeboresha kwenye vituo mbalimbali, lakini bado tunapata kutoka nje ya nchi, nje ya Dar es Salaam, kutoka mikoa mbalimbali. Tuna vitanda 272 vya kulaza wagonjwa, vituo vya binafsi 21. Kwenye upande wa tiba ambayo tunatoa kimahususi sana, tunatoa tiba ya kemia ambayo ni tiba ya dawa kwa wagonjwa, lakini pia tiba mionzi ambayo inasaidia katika tiba za saratani, lakini pia mafunzo.